Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, man asha bil makr mata bil faqr wa man asha bi safai niyya najahu Allahu min kulli baliya. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema katika hikma yake, man asha bil makr mata bil faqr wa man asha bi safai niyya najahu Allahu min kulli baliya. Na maneno maana yake maneno haya kwamba yule man asha bil makr, anaishi katika maisha yake yote ujanja ujanja na kedi kedi na hila, basi huyo mtu mata bil faqr, anakufa katika ufakiri. Ujanja wake yote anaishia fakiri, fakiri wa mali, fakiri wa tabia, fakiri wa thawabu, hana chochote. Almakr, ujanja, hila, Mwenyezi Mungu anachukia sana. Wayamkuruna wayamkuru Allah wamakaru wamakara Allah wallahu khairul makirin. Wanawafanya vipindi vyao na Mwenyezi Mungu anavibirua. Wallahu khairul makirin, bora kupindua makr na ujanja wao. Lakini pia wanaofanya mtu asijifikirie kwamba hodari. La wallahi, wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, wajifanyia wenyewe tu kwa sababu itawarejea wenyewe, lakini wao hawahisi. Mwenye kuchimba kisima atakiingia mwenyewe. Hivyo ndivyo ilivyo hasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kufanya ujanja kabisa. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anaandika vitimbi vyote vinavyofanya. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, mjue kwamba wajumbe wetu malaika wanaandika yote mnayofanya. Alafu jue kwamba qulillahu asra'u makra, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni haraka zaidi kwa ujanja tu. Mwenyezi Mungu anapindua kabisa. Naam. Kwa hivyo hivi ndivyo kuhusu hii makri, ujanja. Mwenyezi Mungu anapindua wala hamwachi mtu. Kadhalika Mwenyezi Mungu humfanya humpambia ujanja wao wakazidi kujiona mahodari makafiri. Bal zuyina lilladhina kafaru makruhum, hupambiwa makosa yao wakajiona wako mahodari wao, lakini Mwenyezi Mungu huwapa kamba tu kutosha. Waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum, wamefanya vitimbi vyao wajua vyote viko kwa Mwenyezi Mungu. Wa in kana makruhum litazula minhu jibali, hata ujanja wao ikiwa wanaweza kuling'oa jabali basi waling'oe bure tu kazi yao. Kaidi, ujue kwamba kaidi za makafir wenye kutokumtii Mwenyezi Mungu, wama kaidul kafirina illa fi dhalal. Na hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu kwa Firaun, wama kaidu firauna illa fi tabab, katika upotofu tu basi. Naam. Na Mwenyezi Mungu anahimiza kama nyinyi mnafanya ujanja mnajiona hodari, fa in kana lakum kaidun fakidun, fanyeni basi. Mwenyezi Mungu anawaambia kwamba wafanye hivi. Ndivyo mitume wanavyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu dhalikum anna Allaha muhinu kaidil kafirin, Mwenyezi Mungu anadhalilisha mbinu za makafiri, kwa sababu inna kaida shaitani kana dhaifa, wote ni shetani mwenye kuwapambia watu, na kaidi ya shetani ni dhaifu bure tu. Mwenyezi Mungu anasema wa umli lahum, nawapa nawapururia tu, inna kaidi matin, ujanja wangu mimi. Mwenyezi Mungu si mjanja, lakini uhodari wa kubirua ujanja wote, na kila anayefanya ujanja wake bure. Na alkaid walmakr, sifa ambazo Mwenyezi Mungu hazipendi kabisa, kwa mujibu ayati zote unaziona katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu akitaja kaidi kwa upande wake kwamba anabirua ujanja na mbinu na vitimbi wanaofanya makafiri, wa aradu bihi kaida faj'alnahum al-akhsarin, katika sura Anbiya ya 70. Wao wametaka kufanya ujanja, lakini tukawafanya ndio wenye hasara, kaidi zao bure, na Mwenyezi Mungu wafanya ndio waliopotea na wenye hasara. Na wanasema al-kabair thalatha, mambo makubwa ni matatu ya dhambi. Antamana makra Allah wa huna wasiwasi, Mwenyezi Mungu hawezi kukufanyia kitu. Wa antaqnat min rahmatillah, na kuvunjika moyo na kukata tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Wa antayas min rauhillah, pia maana hiyo takriban kuvunjika, kukata tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Na anasema yu'rafu mautul qalb, maut, kufa kwa moyo hufahamika, hujulikana Bitarki taa, kwa kuacha kumtii Mwenyezi Mungu, wa idmani dhunub, na kuzama katika madhambi na maovu, wa adam almubala bisu dhikr, we hata hujanja unatajwa kwa vibaya wowote, we hata hujali wala hubali, wal amn min makrillah, na kuwa umetulia kabisa kwamba kama Mwenyezi Mungu hakuadhibishi. Anasema Taha Hussein, huyu mwandishi Masri huyu katika maulama wa zamani hawa, alikuwa kipofu tena mtu huyu, lakini kafanya mambo mengi sana katika tarikh, katika lugha, katika ilmu. Na huyu anasema ma ashalu almakr hina tatahayya lahu an-nafs. Almakr, ujanja unakuwa wepesi sana inapokuwa nafsi imejitayarisha kufanya uovu huo, ujanja huo. Wama aisara alkaid, na kedi inakuwa nyepesi sana, vitimbi vinakuwa vyepesi. Hina yatmainu ilayhi dhamir, inapokuwa dhamiri ya mtu, moyo wake mtu umetulia kabisa, basi hata inakuwa nyepesi sana kufanya ujanja. Man asha bilmakr mata bilfaqr, anaishi katika ujanja anakufa katika ufakiri. Wa man asha bisafai niyya, na yule anaishi ikawa nia yake safi, najahu Allahu min kulli baliya, Mwenyezi Mungu humwepusha na kila balaa, Mwenyezi Mungu humwepusha na kila mitihani migumu. Man asha bisafai niyya wa man yattaqillaha, ndio huyo mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, anamtoa katika kila shida inapomfika. Najahu Allah, Mwenyezi Mungu humwepusha min kulli balia, katika kila ujanja, katika kila mtihani. Mwenyezi Mungu humwepusha katika kila lilokuwa gumu, akamfanyia lilokuwa gumu ni jepesi. Hivi siku zote uache moyo wako uwe msafi, huna ujanja mbele ya watu, hutaki kumdhulumu mtu, unapendea kheri kwa wenzako, unamcha Mwenyezi Mungu katika kila unalofanya, basi Mwenyezi Mungu anakuepusha na kila shida na balaa duniani na akhera inshallah.